Hey. Toba toba toba. Kweli Mungu anajua kuumba jamani. Kuna ukistaajabu ya Musa, ya Firauni je? Hey, na bado ndugu yangu hilo zigo ni la kwako. Masaa kukaa mitaani kuharibu watoto wa watu, na hii ndiyo hesabu yake. Si unanielewa ndugu yangu? Mtoto utalea na kuanzia leo wala kule nyumbani usije ukamleta. Nafikiri umenielewa. Usieme kama hujawahi kuhema. Hehe. Utalea na bado.
Nenda mbele nyuma nitarudi tu. Vipi sasa ile kovu? Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea, bila huruma wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida. Heli ya jana, heli ya jana.
Wapi? Kata. Si ukate hiyo simu? Ewe mzee, nikuulize. Kitu gani unataka kwenye familia yangu? Naongea naye mwenye kofia kama uyoga. Kitu gani unachokitaka kwenye familia yangu?
Wewe mtoto wewe, unajua unaongea na serikali hapa. Mimi nitakuja kukuchukulia hatua, familia yako yote waje kuniona mbaya.
Ah, serikali imeombewa tu kama si kwa taarifa yako. Kwa hiyo unanitisha nani labda nikwambie? Kikubwa sitaki uifuatie familia yangu. Wewe kama unanitaka mimi njoo. Mimi bwana niko tu fresh. Eh? Tatizo lako nini babu? Unamuogopa mama mjumbe? Bi mjumbe kitu gani? Bi mjumbe unamuogopa kisha jizeekea wewe, tatizo lako liko wapi? Unalitaka njoo kwetu taratibu nifuate mwenyewe nini na mimi mwenyewe sina shida. Lakini sio kuingilia familia yangu, sitaki babu wewe. Naomba jishikilie. Sio kama unanielewa. Mama mjumbe kishajizeekea yule.
Wewe unavuta bangi eh?
Bangi.
Unavuta bangi wewe?
Hata ungeniambia nakula unga, nini tatizo? Mimi sijali. Kikubwa na kukanya, sitaki uingilie familia yangu mtu mzima ovyo. Uliozeeka kujielewa ujielewi. Kama unanitaka njoo nifuate. Lakini sipendi. Nafikiri tumeelewana. Njoo babu wewe. Tatizo liko wapi? Na ukalale nalo hilo. Lale nalo hilo mjumbe.
Hii familia nyingine vichaa tupu. Laana tu amelaanika.
Shemeji. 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 Ndio shemeji.
Poa, vipi?
Safi, mambo nasemaje?
Fresh tu.
Unajua mimi nilivyokuwa kule juu nashuka nenda kwa fundi, nikaanza kuona kasema yule shemeji yangu au mwingine. Nikaanza kufuatilia saa kama mtu ananyatia mwizi. Kumbe ndo wewe. Naona uko na mwanao hapo.
Tumetoka hapo kununua miogo. Si unajua tena.
Unajua bana mimi dada yako bana mimi nimemuelewa shemeji. Ushafahamu? Yaani mimi nimempenda kishenzi. Long time ago. Sasa unajua mimi nikachunguza chunguza nikamtokea. Nikamchana. Dada yako mimi yani sio hata nielezeje. Wewe sema ni mtu mzima wewe unajua. Sasa nachomba mimi nisaidie ukamwambie. Shemeji yangu kucheza kama Pele. Ukimwambia tu yule makubali.
Kwani wewe unajisikia unachokiongea kweli? Yaani wewe kwa dadangu yule, si ndio?
Ndio. Kwani mimi na nini? Si unaona nimeshaini hapa? Hebu acha zako shemeji yangu. Wewe fanya mambo. Wewe mwambie tu kwa sababu mimi dadako je nafikiria ujue. Na Kuna siku nilija kumfuata mimi. Hapa hapa tu kumfuata kumwambia yani, dadako mgumu. Mgumu kama ugali muhogo. Sasa mlainishe. Wewe nakuelewa.
Yaani wewe dadangu mimi hawezi kukubali wewe hata siku hii. Yaani abadani asilani. Yaani kwa ulivyo hivyo. Hey, umpati. Ndio nikwambie sasa.
Sasa subiri shemeji. Kwani mimi na kasoro gani? Narudia tena, mimi na kasoro gani? Mimi ni Samson. Mimi Samboi. Na kama ndevu, kama nimjesahau kunyoa, nazitoa tu, haina shida. Wewe nifanyie tu mpango. Mimi dadako namuelewa ujue. Nampenda. Oh oh. Napata shida mimi kuni sita kwa sita na mimbilika peke yangu. Naota. Kwa ajili yake.
Yaani sikiza nikwambie. Dadangu mimi. Kwanza muonekano una. Pili, una mvuto. Tatu, una hela. Yaani wewe ni choka mbaya.
Shemeji, mbona unaniangusha? Mapenzi sio hela. Mapenzi sio muonekano. Mapenzi ya uzazi. Mimi shemeji nikimpata yule. Ha, mwenyewe atafurahia show. Na haki ya Mungu nakwambia wewe nifanyie mpango. Na ukifanya mpango mambo kama mazuri nakuletea bonge la zawadi. Wewe unajua mimi mambo yangu. Bonge la zawadi.
Aya, ngoja mimi nikajaribu. Mimi nitajaribu kufanyia mpango.
We.
Lakini sasa uniandalie zawadi nyingi nyingi. Maana kazi ya kumshawishi yule mpaka kukubali wewe hivyo ulivyo.
Yaani shemeji, sikiliza, sio mbaya, bonge la zawadi mimi nakuletea. Niamini mimi, trust me.
Tena sio ndogo.
Aya. Watulia. Kafanye mpango shemeji. Wewe usijali. Mimi tena. Ah, wewe tulia kwa sababu hapa mtaani watu mwanya mwanya mwanya. Asema nataka nionyeshe kweli. Kama ndo king. Mtaa mzima wanajua mimi mwanya. Si unaona haya? Fanya mpango shemeji. Haki ya Mungu. Utakuwa wewe. Oh, oh. Hii miogo miogo machungwa. Aya. Wewe usijali. Mimi hata kuiba nitaiba.
Aya, acha sisi tuende tukanywe chai kwanza.
Ah, mnaondoka eh?
Maana
Ah, shemeji, haina shida. Haina tabu bwana.
unajua kunifurahisha haki ya Mungu.
Wewe shemeji, fanya fanya tu mpango. Haina shida. Yule mimi lazima nimpate. Yule mimi lazima nimpate. Na nikimpata atafurahia show ya uzazi. Ya uzazi. Ya uzazi. Ah, ya mgando. Kudadeki. Bwana shemeji. Sasa hapa sijui niende wapi? Ah, kwa fundi.
Chiko, mbona unanifanyia hivi? Eh? Unataka nifanye nini yani ili uamini kama mimi nakupenda? Afu look at you and look at me. Huoni kama we are the same? Afu kitu kingine, wewe ni mwanamke mzuri sana yani. Afu yule mtoto mimi nitalea. Si unaelewa eh? Unatakiwa upelekwe shopping, saloon, upendeze. Mtoto mzuri sana wewe. Hapa kijijini pa watakusaidia nini hapa? Sio unakuwa na yule mshamba mshamba yule wakuja yule. Mkulima mmoja tu sio wa Kimbiji sio wapi huko yani. Kuwa na watu kama sisi wasanii, napiga show, napata pesa. Najenga majumba, nanunua magari. Eh? Tabu za nini mtoto mzuri kama wewe nikiwa nikufanyie mambo mazuri matupu?
Good. Very nice. Brother, kweli wewe ni msanii. Nipo kule nilikuwa nasikia voko zako, mesari na nahau. Unajua sana kutongoza kaka. Nikukumbushe tu kwamba hawa wake za watu si vizuri sana kuanza kufuatilia. Kuna kupakwa mafuta, kuna kushikishwa ukuta na kuna kupelekwa ile njia kule Buza kule. Kabla kwa mama Kibonge kwa nyuma hapa. Nadhani unapajua. Acha tamaa kaka. Hata ukipishana na mke wa mtu mpe distance ya hatua 15. Namaanisha muogope sana bro. Umenikuta mimi ni mstaarabu tu, ila angelikuwa mtu mwingine damu ingemwagika hapa.
Ah, sio hivyo bro. Nilikuwa naulizia njia.
Ulikuwa unaulizia njia?
Nataka kwa mzee Msisiri.
Kwa mzee Msisili?
Yes.
Sawa. Nyosha na njia moja kwa moja. Chini kabisa kule, shusha pandisha. Utaona njia tatu. Fata ya tatu ile. Moja kwa moja. Utakuwa umefika.
Ah, shukrani.
Mke wangu. Ni kwa sababu ya huyu mtoto ndo maana. Naogopa mwanangu atapata tabu.
Sio karudia tena. Nimekusamehe. Twende nyumbani.
Baba leo tumepoa baba, tumepoa baba. Tukawanyoshe mang'ombe.
Mpaka si.
Hapa hata mia sina. Sasa ngoja kwanza niende kijiweni nikafosi. Alafu majira ya saa 7 nitakuwa nishawahi kurudi. Nitakuja na unga na vidagaa, tutapika ugali tutakula. Sawa?
Sasa mume wangu unahisi unatuachaje hapa? Unaona kabisa hali yangu hii. Mimba changa jinsi ninavyotaka kula kula. Ana mtoto bado hajala.
Kama sina kiporo kimebaki kile. Au?
Mimi siwezi kula kiporo bwana na hii hali yangu.
Basi sawa. Mimi nitawahi kurudi mapema, sawa?
Yaani unaniuliza kabisa kwa nini? Hivi haya yanatoka kwenye kichwa chako, haya yanatoka wapi? Na hiyo mimba uliokuwa nayo yule mtoto bado mdogo, umetubebea tena mimba yule mtoto. Nakuuliza kwa nini unaongea hivyo? Ndio maana nimekuuliza una furaha na maisha hayo? Hivyo mwanangu kweli una akili Chiku? Naomba unijibu.
Ilikuwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya tu. Wewe una utoto gani? Ya kwanza bahati mbaya. Na hii bahati mbaya kweli? Mimi hiyo bahati mbaya hata sielewi. Hiyo sio bahati mbaya, hiyo makusudi. Sasa naomba unisikilize mwanangu. Umenisikia ninachokiongea? Hapa utatoka utaenda mpaka kwa mume wako. Ukifika kwa mume wako dai talaka urudi nyumbani. Hapa ukija kwangu narudi na talaka. Na yule takataka ile panya yule mwachie mwenye panya wake kule. Alafu na hilo mimba yako ukirudi hapa mimi nitajua nitakufanya kitu gani. Nafikiri umenielewa? Na naongea na wewe umenielewa?
Nisamee mama.
Nikusameni tena ukome mwanzo na mwisho. Nisamee mama, nikusamee nini? Kati kitu nafanya kusudi wewe. Nini nikusamee? Urudi hapa na talaka. Na hilo mimba lako mimi nitajua cha kufanya. Na mtoto wake mwachie kule kule, usirudi naye hapa. Na ndio maana nikakuuliza una furaha na hayo maisha, unashindwa kunijibu. Kwani una matatizo gani? Au ndio ujeuri tu umekujaa? We vipi? Maisha yenyewe yako wapi? Mwanamume hakuthamini chochote, hakujali kwa kitu chochote. Kuniletea mimi mzigo wa nani tu hapa wa lawama. Tena shakwambia tena hilo ukome kabisa, hiyo bahati mbaya huko. Sio kwangu mimi bahati mbaya. Hiyo mimi kusudi. Lana sumaka wewe. Nyo, mjarana, mjaruta usiku na mchana na atakukuta maisha yako yote. Mwewe wewe.
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kitetea bila huruma, wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama.
Hey jamani.
Mbona tena umechukua muda sana hivi?
Hey, ndugu yangu, yani huko na rafiki yangu shoga yangu anaitwa Ashura. Kachukua mkopo sisi tukae tu kazi kumlipia. Ha, tumemwendea na Kigoma mwenzangu. Ndio nimetoka huko sasa hivi.
Na vile umetoka umechaka chaka hivi.
Yaani nisamee, nilikuwa na heka heka ndugu yangu, heka za mtaa unazijua?
Hatari sana. Kwa hiyo tutatoka hivi au?
Siwezi kutoka hivi. Kajiandae mara moja.
Akifanya hivi sababu ya muda, tutoke tu tutajiandalia mbele.
Ah, mpenzi. Vitu mambo yako.
Mimi bwana nimekuja hapa kwa mwile mwenzangu. Nimekuja kwa heri tu ndugu yangu. Tusaidiane mimi na wewe. Hawa ni watoto wetu. Naomba ujaji wangu hapa umwambie mwanao ampe mwanangu talaka. Na kuomba ndugu yangu mwanangu apewe talaka arudi nyumbani, kwa sababu pale alipo huduma hamna. Hamna matunzo yoyote. Mtoto yule bado mdogo. Hapo hapo tena na mimba nyingine. Kweli? Huduma hamna, sabuni nitoe mimi. Kila kitu mimi, unga wa mtoto mimi, kila kitu mimi, mafuta mimi. Kweli mzazi mwenzangu nimechoka. Wewe ulijua hilo? Au unajua mwanao anatoa huduma? Kwa hiyo nakuomba mwambie mwanao ampe talaka mwanangu.
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea bila huruma, wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida.